Kuwajengea makao familia ambazo zimeathirika na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayonyesha humo nchini. Zaidi ya familia 300 zimeathirika na mafuriko kaunti ya Murang'a. Gavana Irungu Kang'ata amesema kila familia iliyoathirika itapata shilingi 50,000 kufanikisha zoezi hilo.
Serikali ya kaunti imekuwa ikishikilia watu wale wanyonge, ndiposa ilikuja na kadi ya Kang'ata Care kupatia wale wamama ambao hawajiwezi na wazee wawe na kadi kama ile sisi viongozi tuko nayo. Ndiposa tulikuja na uji wa watoto, ndiposa tumekuja na Inua Mkulima ambayo ni kadi ya yule mtu wa chini kabisa. Lakini tulipewa advice ya kwamba tumshikilie pia watu wakati ya disaster kama wakati huu. Na hivi leo yule mtu ambaye yuko hapa na amekuwa assessed by Red Cross atapata usaidizi kutoka kwa County Government of Murang'a. Tutamsaidia. La pili, hawa watu ambao tusaidia hapa lazima wawe wamekuwa assessed by Kenya Red Cross na pia na the police na pia by the provincial administration, ili isiwe tumeyaleta mtu ambaye ni rafiki yetu ama wamekuwa na njia ambayo si ya haki.
Na sisi tunashukuru Mungu kwa wale wamebaki, na tunaombea familia ambao walipoteza wapendwa wao, sababu Friday tulikuwa mazishi pande ya Gitugi kule Mathioya, na huzuni ni nyingi, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu anakuanga na mpango na ako na mipango ya hizo familia, na sisi kama serikali ni kusaidia na kushirikiana na wale wamepatana na hili janga na wale ambao mashamba yao imepotea, ili tuweze kuwasaidia tu kidogo waendelee na maisha yao.
Sisi kama bunge tumeweza kupitisha sheria, na ni sheria ambayo imetuwezesha kuweka hazina ya emergency fund ambayo sasa ndio inafanya kazi kutoka sasa kuendelea, tukiwashikilia na tuone vile mtaendelea na mambo ikuwe sawa sawa.
Sisi kama County Assembly tumefanya ile kazi ambayo tunafaa kufanya. Tumepitisha emergency fund, sheria ya emergency fund, na pia tukapitisha zile regulations ambazo zimesema vile hii pesa ya county ya emergency itaenda kusaidia wale ambao wamepata maafa.
Mazao ambayo tulikuwa nayo kwa shamba yote yamesombwa na maji, na lazima pia kama serikali, na najua governor yuko macho pale, ahakikishe kwamba wale watu ambao
Na mtazamaji.